Karibu kwenye Ayo TV Entertainment. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Idris Sultani Machi 26, 2021 aliingia kwenye rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana Netflix kupitia filamu iitwayo Slay iliyowakutanisha mastaa wa Afrika kama vile Ramsey Nouah, Fabian Lojede, Simphiwe Ngema na Amanda Du-Pont na wengineo wengi. Diamond Platnumz atakuwa star wa pili Tanzania kuonekana Netflix. Diamond pamoja na mzazi mwenzie Zari The Bosslady ni miongoni mwa mastaa wa Afrika watakaoonekana katika mtandao huo. Netflix Afrika Kusini imetangaza mastaa hao wataonekana katika documentary walioipa jina Young, Famous and African itakayoanza kuruka siku si nyingi kupitia mtandao huo. Kupitia Instagram, Zari The Bosslady tayari amewataka mashabiki wake wakae mkao wa kula kwa sababu watapata kufahamu mambo mengi kuhusu wao pamoja na kuburudika. Mauzo ya Netflix kwa mwaka jana inasemekana kuwa ni dola bilioni 2.7 na Netflix inapatikana duniani kote kasoro nchi za Syria, Korea Kaskazini na China. Na wana matawi katika nchi za Uholanzi, Ufaransa, Brazil, Uingereza, India, Japan na Korea Kusini, Afrika Kusini na Nigeria. Ayo TV Entertainment producer Edwin TZA. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.